Yeah, inaitwa Freaking You.
Freaking You.
Yeah, and it's my recent song. So it goes like, yeah, shorty a demon, not from this world. Yeah, see the way she back it up, she not need a license to drive me nuts. Oh, akiweka kwa reverse na akinitosa ataleta man down. Yeah, ananitosha, she knows I'm man down. Me nah need no love if you not from here. Get up on top, give me that loving. Wow, wow, wow.
Yo, what's up? Welcome back to Grand Podcast, and this is a new episode. Right here, this is your boy Solanki, and it's a new week. Today nipo na 10K Leroy. I think Sika nimeitamka vizuri.
Yes, sir. Yeah, hivyo hivyo, 10K Leroy.
Leroy.
Yeah, it's good.
Yeah. So leo yupo na sisi katika the Great Podcast. This is the podcast ambapo all the teens tuna meet and make some stories. So 10K Leroy, welcome to the podcast.
Thank you so much, man. I'm happy to be here. Grenade Show, X 10K Leroy. We're here today, man. Let's do it.
Okay. Have you ever been in a podcast, man?
Yeah, I've been in a podcast. Yeah, this is my third one. It's my third one.
Third
Yeah, actually, I've only been in two podcasts.
Two.
Yeah, this is the second one. So Grenade Show is the second podcast I've been in. Yeah.
Karibu sana.
Yeah. Thank you so much, man. I'm happy to be here. Nimefurahi sana. Mnafanya kitu kizuri. The more the better. We're just amplifying the creatives, man. It's very good.
What's the thing ambayo mimi nimeipenda unasema we need to talk real things.
Yeah, man. Yeah, man.
Yeah?
Yeah, bro. Let's keep it real, bro.
Let's keep it real. Okay, Leroy. Who is 10K Leroy apart from kwa yule ambaye tunamwona kwenye social medias?
Yeah, okay. So obviously 10K Leroy ni mwanamuziki, all around creative. Like I do a lot, man. Like from it comes to anything that's involving creativity. Like I really love creativity, man. Like from arts, from nilikuwa nachora zamani, by the way. So from arts to designing clothes, I do a lot, man. I do a lot. But apart from everything that you guys know, I think I'm a family man. Yeah, I'm a family man.
Family man.
I have my young bros. Me, I'm actually the eldest son.
Niliposikia family man nikadhani labda una familia. Like tayari una watoto, you have kids.
No, no, Not, Not any kids that I know of. I don't have any kids. I don't have any kids, but I'm saying like family man as in I'm the eldest son at home. So mi ndo wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwa na wadogo zangu ambao wananiangalia kama kaka mkubwa. So, I'm home a lot with them. Naongea nao sana.
Trying to spend some time.
Yeah, make sure that you keep a level head, man. So unajua vitu vingi vina happen. Ukitoka nje kuna vitu vingi ambavyo vinatokea ambao every day you're busy doing a lot of things, lakini yeah, my family is really what keeps me grounded, man. Like
Okay. I think watu watakuwa tunajiuliza the word 10K Leroy.
Yeah.
Unajua ukikaa kawaida, this word is it's not a normal word.
You want me to tell you what it stands for?
Yeah.
So Leroy is my actual like artist name. Like just Leroy in general ndo ilikuwa jina la artist ambayo ndo nilikuwa nao.
10K?
So 10K actually inamaanisha 10,000, like 10,000. Yeah, so the K is 10,000.
10,000 Leroy.
And the reason why I added the 10K was because kuna kipindi nilikuwa naangalia podcast moja, I think, and kuna huyu mjamaa alikuwa anaongelea kuhusu 10,000 hours. This is when I started. Nilipokuwa naanza, kuna mjamaa alikuwa anaongea kuhusu 10,000 hours, and like it's a quote that 10,000 hours is how many hours it takes to be great. So I looked at it like I want to be great. And I'm gonna Yeah, it's gonna take a lot of time, but I'm gonna own it up to myself kwamba 10K Leroy is gonna be great and I'm gonna get those 10,000 hours.
But it's just gonna take a long time. So your real name?
My real name is actually just Lee.
Lee.
Yeah. Just Lee. Yeah. L E E. That's my real name. It sounds Chinese, isn't it?
Just added some.
Yeah.
Okay.
Nimeongezea tu kwa mwisho tu kwa Leroy.
Okay, sawa sawa. So why did you choose music as your music career and just as a career, man?
In general, me, I've always loved music. Ila ilikuwa tu kitu ambacho sikupata the confidence to do it. Maana when I was younger, kuna one of my uncles ambaye alikuwa na studio yake. Ilikuwa mimi nilikuwa nakaga Kijichi. So alikuwa na studio yake kule ambayo nikitokaga boarding school, nikirudi home, I like to spend my time there. Maana Nyumbani umeboreka, enzi hizo hamna kupewa simu. So unajua wadogo wa siku hizi wana simu nyingi sana, ila uko sipewi simu. Kwa hiyo nikawa naona acha niende kule hang out with my uncles nini, and pale ndo nika fall in love na Creating the music.
The music.
Maana kila mtu anapenda muziki, ila kwenye upande wa kucreate it ndo pale nilikuwa naona kabisa kulikuwa kuna wasanii wengi wanakuja sana pale kurekodi, and wanakuja na kitu ambacho mtu anakuja na idea afu akiondoka baadaye ametoka na nyimbo. So it was so inspiring to see like all these artists create right in front of me first hand. So nikaichukua tu hiyo, and like over time I think nilivyoenda shule for boarding ndo nikaamua tu like, you know what,
Uanze kudeep music.
Fuck it, man. Nilivyokuwa, can we swear on here? Can I swear?
Okay, it's okay. It's okay.
So I'm saying like, Nilivyotoka sasa, nilivyokuwa shule ndo I guess over time, like unavyozidi kukua, I just got the confidence, man.
You're allowed.
Like I just said, you know what, fuck whatever people say, let me drop one. I dropped a song. This was 2019. I dropped my first song.
Your first song ambayo ulikuwa na jina gani your first song?
Yeah, so
I wanna like a hint.
Actually, the first song was a rap song.
A rap song.
Yeah, I mean, a lot of people wameanza wana rap.
Okay, Leroy, you know, just you're an artist, a musician, right?
Yeah.
Hapa kwa my audience, how can we trust that Leroy is a musician?
He's a proper musician.
Yeah. So we don't be.
I mean, I feel like you can always just check out the catalog, man. Like shit, go listen to the music. I feel like the music will always speak for itself, man. Like siwezi kusema I'm the best of the best.
So you can give us a hint about hata two lines, two bars, nini?
Okay, so I give you two bars.
Yeah.
Kuna ngoma yangu mpya ambayo inakuja soon.
Okay.
I'm gonna sing it. So it goes like, wake up early, straight to the money. I know that street's not for me. Family depending on me. So I get to the money, head down, no darling. Eyes don't trust nobody. Life don't come with a warning. Plenty, plenty, plenty no's, yeah, for many men. But me still stand tall. I no go bend that door.
Yo, yo, it's enough, it's enough.
Yeah, that's a song coming soon, man. You guys wait on that.
Unajua kitu kimoja, Leroy, ambao maybe wanaweza watu wakawa wanajiuliza like how comes huyu jamaa anafanya type of music ya watu ya Nigeria and it's not a Tanzanian taste. No?
Yeah, I feel like kuna ngoma zangu ambazo I make sure that I put in, maana Swahili is my language, man. Like I'm from here, nimetokea hapa. Kwa hiyo Kiswahili mimi nakijua. Kwa hiyo I put it in my music once in a while, but I feel like the goal is not just here. Like I feel like the goal is international, man. Like I mean, Swahili itself is gonna take us international.
So
And for sure. But it's just trying to engrave kidogo some different fusions, unajua? And I think kama mtu ambayo nimezaliwa kwenye age ambayo tumepata opportunity za kuona mengi from other artists, unachukua from outside, unachukua from inside, and here I am, man. Kombo ndo imetokea.
Okay. That's cool. I say tumepata story hapo. At least nami niweza kukufahamu.
Yeah, it's good, man. It's good. I'm glad. I'm glad. Welcome.
Okay. Leroy, ni watu gani ambao wanakusupport kwenye kazi yako?
Kama I think watu ambao wananisupport sana kwenye kazi yangu, my family, my friends and the people around me, man. Like you always have to make sure that the people who are closest to you, I mean, I always like to say this, even though it might be, I guess, controversial, but any relationship, either be friends, family, anything, lazima you guys benefit each other. Like there's no way unakuwa tuna rafiki ambayo you can't talk to them other things, like kila siku let's say mna party tu, like, you know what I mean? Like you guys have to be able to communicate, mna benefit each other.
Yeah, I got
Mtu anaweza kukusikiliza na wewe unaweza kumsikiliza yeye, mtu anaweza kukupa idea na unaweza kumpa idea. So it's just about benefiting each other. And I feel like mpaka sasa hivi the people around me, ambao kila mtu ambao from producers, madirector, podcasters, mpaka hapa yenyewe nimefika mwenyewe umenisupport, you feel me? So I feel like just watu ambao kitu kizuri kikiwepo, kuna watu ambao they'll just be drawn to it, and I feel like these are the people who unaenda nao, you know what I mean? Watu ambao wanakusaidia, watu ambao mpo wote during the tough times, during the good times.
Yeah, so the family ipo kabisa na wewe yani.
Kabisa man. And hiyo namshukuru Mungu sana. Mama yangu ananisupport sana and actually like my father ali actually pass away.
Oh, so sorry.
Yeah, but kama mama yeye amesimama and we're all boys. My dad had passed away yani when I was still a bit younger, kama like miaka 14, 15. So yeah, ilibidi awe head of the family, you know what I mean? Kwa sababu me, I was not at that age kwamba naweza kasimama.
It's a heavy load.
I was young, I was still in school. Ila ye mwenyewe ameweza kusimama vizuri kama yani nampongeza, she's a very strong woman and she's held it down mpaka sasa hivi. She's all about you just bring home good grades and you can follow your dream.
Congrats to you, Mama Lee.
Yeah, congrats to her, man. She did it. She's doing her thing.
Okay, so what's the, yani ilikuwaje, ni feeling yako ya kwanza kabisa, yani ya kazi yako ya kwanza, yani tupe ile feeling, yani ndo the first music una release, ile feeling yake ilikuwaje?
Honestly, it was a bit scary. It was a bit scary, but I feel like that's just how it is when unaweka kitu nje. Maana kama unaachia ngoma, unaachia podcast, unaachia anything creative, anything that people need to listen, there's always that fear of like what people will think, what people will say. But sasa hivi kama nilivyokuwa, I don't really care what people think, what people say. Yani
So the feeling ulikuwa a bit scared, hii ngoma itaenda au vipi?
I was a bit scared, but to be honest nilikuwa hata sifikiri kama itaenda, yani kwamba itaenda my first song, lakini nilikuwa nafikiria tu like what will people think of me, like watu watanionaje, ila kusema kweli watu waliichukulia vizuri na I mean, I was still in school, kwa hiyo kuna ile support ya urafiki yetu tumsupport, but over time mpaka leo kuna watu wengi ambao wanaona the effort ambayo nimeweza kuweka mpaka sasa hivi, 7 years in the game.
Okay. Unajua katika kazi zenu za music and mambo ya, I mean, arts, acting yani. Unajua kuna zile calls mtu unakuwa una receive, yani hapo unakuwa unatoboa. Yani kuna ile call ukireceive bana, leo receive bana call ya Marioo, kama mimi kama podcaster, oh, Marioo kanicheki tupige podcast.
Ah, imeisha.
Oh, wow. So kwako wewe yani ushawahi ku receive any call ya kazi, like hata kama kukubali ile kazi, lakini ku receive ile call au uka receive any message?
Mi naweza nikasema kwamba mpaka sasa hivi kuna watu ambao nimefanya nao kazi tayari, kama nilivyokuwa nakwambia before, kuna EP yangu moja inaitwa My Story EP.
My Story.
Ukienda kuifuatilia hiyo ni EP ilikuwa EP yangu ya kwanza. Ilikuwa ina alikuwepo mule, alikuwepo Young Lunya, Country Wizzy,
Young Lunya amefanya naye na Oh, shout out.
Yes, alikuwepo mule ndani. Tuna nyimbo moja inaitwa Mabuga. Ila sio kwamba yani it's not that for sure kwamba oh, umepigiwa simu, it's 100% kwamba unaondoka. Yani it's pia na wewe juhudi zako, yani kazi yako wewe mwenyewe unavyokuja kuiweka, watu wakujue wewe kama wewe, you know what I mean? Unaweza kufanya podcast labda na hata Diamond sasa hivi hapa, watu wakaiona ndio, lakini who are you like as a person, you feel me? People wanataka kusupport mtu kama mtu, sio tu kazi zake za muziki. So I feel like mpaka sasa hivi siwezi kusema kuna kitu kimoja tu ambacho kimehappen, ila kuna ngoma yangu moja ilikuwa inaitwa Anoti. Yeah, ambayo ndo I think for me it kind of changed my perspective kwenye vitu, yani ndo ilileta ile, yeah man, I can really do this. Kuna ngoma yangu inaitwa Anoti ambayo
Anoti.
Tuseme iliendaenda kidogo, yeah.
Okay, hebu turudi nyuma kidogo. We need a story. Hivi 5 years back. Yani
What was that? 20, 20, 21? Ilikuwa COVID bado?
I don't know. Yeah, it's still 21. Yeah. 5 years back nataka kufahamu like Kleeroy alikuwa ni nani and ni kitu gani ambacho unatamani yani katika those 5 years back unatamani ungekifahamu ingekupush mbali zaidi yani zaidi ya position ambayo sasa hivi upo sasa hivi.
Kuna vitu vingi actually ningetamani kuvijua back then. Lakini kitu ambacho labda kimoja naweza nikasema, siwezi, honestly, yani siwezi kuchagua kitu kimoja, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nimekuja kujifunza kwamba
And who was Leroy that 5 years back, kwamba tumjue Leroy alikuwa nani?
So obviously bado I was still young.
He was just a kid. A street kid or was just a mtu fulani wa ku hang out au ni mtu tu alikuwa hana kabisa hata ile idea na music?
I was still young enzi hizo, 2021, I was still like much younger, and I think yani nilikuwa na ile, yani ile njaa ile ilikuwa I really wanted it, and mpaka leo ile njaa haijaondoka. And I think hiyo labda ndo kitu ambacho naweza nikasema kwamba in your mind, unajua unaweza kusema 10 years from now I want to be in this position, but you have to really look at it like, kwa mfano hata 10 years imepita kweli, if you're still hungry for it, then yani that's all that matters, man. Like kama bado una ile njaa, maana success to other people inaonekana rahisi, maana wewe unaweza kuta umefanya kazi, hata kwa mfano msanii kama Asake, like, he blew up in 2020, mpaka sasa hivi ana kama like 6 years in the game and anafanya vitu vikubwa sana, lakini kabla ya hivyo haukumjua kwa sababu labda hakuwa in the face, ila alikuwa anafanya kazi zake 10 years before, na yeye alikuwa na, kwa hiyo ni kama vile ukishafika kwenye sehemu, now everybody's watching you.
Just need to go.
It's just that hunger, man. If you keep that hunger up, bro, yeah, man, you're gone, bro. You're gone, man.
Okay. So Leroy, we need to talk something else. Shaongelea sana your career.
Yeah, okay. Talk to me.
Sometimes people are, ah, wewe unaongelea tu music. Why music?
We need to
Ana maisha mengine tofauti. Apart from music, yani lifestyle yako ya kawaida huwa iko vipi?
To be honest, I don't really do like much. Like, I mean, I like to watch some movies once in a while. I go to the gym, I keep myself healthy kidogo. Apart from that, like, it's funny.
Kasa mtu aku bang bang fulani nini.
Ah, mtu wa kuparty. I mean, I feel like you always gotta find some time to enjoy yourself a little bit. Kama ni even just going with your friends sehemu, kama ni mnakunywa, kama ni hata kama ni soda, kama ni chochote ambacho mnakunywa, eh?
Anything, anything.
Anything. Ni kwamba tu kurefresh your mind, kwamba, once in a while zipo hizo, kwa mfano, za kwenda sehemu, just kama ni connect with your friends, make sure that bado kwamba mtakuwa cool for next week. Maana naona every 7 days you just gotta show up four times. Maana there's 7 days in a week, sindio?
Yeah.
If you show up four times each time, then you're four out of seven. Yeah, you just gotta show up, bro. Like, there's days when unafanya haufanyi kitu chochote at all, but next week you go again. You go again and again and again, and that's always been something that's
Yeah, I get you. So katika lifestyle yako, so what kind of lifestyle are you trying to adapt as an artist?
It is. Ah, okay. So sometimes pia I'm trying to make sure that I do other things outside of music, just so that nikija kwenye mziki hata na kitu cha kusema, like, you have to gain experience ili uongelee vitu, maana a lot of the things ambavyo unaandika ni kwamba Haufikirii sana in the moment, haufikirii kwamba, "Oh, did this happen to me or did this?"
Yeah, and from your life.
Ila unajikuta tu umeandika ngoma, imeisha, alafu ukiisikiza tena you're like, "Ah, mbona this song is inanikumbusha of something," you know what I mean? So it's in the back of your mind kidogo, you're always just writing about experiences that either wewe mwenyewe umelive au rafiki zako au story ambayo umesikia kwa mtu. Kwa hiyo yani you have to go out, you have to go out there and experience the world yani.
So that's the kind of life we are trying to adapt right now.
Yeah, man, I actually want to go hiking soon, bro. Twende wote.
Yeah?
Hiking.
Hiking.
Eh, unapanda mlima. Eh, mwanangu.
Pumzi sina.
Ah, unajitoa, bro, unajitoa.
Bro, Kilimanjaro 5 feet.
Unajitoa ufahamu. Ah, mi actually nimepanda Little Meru.
Little Meru.
Eh,
Kilimanjaro.
Kilimanjaro bwana, mi nilikataa bwana. Nikasema mi siendi. Ila mdogo wangu mmoja alipanda, akaniambia nimekosa. Siku moja tutaenda. Siku moja tutaenda. But just other activities, man, hiking, kama ni just, bro, just experience the world, bro. Kama ni hata mnaenda kucheza sehemu, hata mnaenda kucheza hata PS na wana, yani mna experience tu hizo watu, mnakuwa sehemu mnachekacheka tu, mna enjoy, you know that feeling ndo unaweza ukaiweka kwenye ngoma. You feel me?
Okay.
Yeah.
So you know that Leroy ulienda, I think UK, yeah?
Yeah.
UK.
Yeah.
Uliishi kule for how many years?
4 years.
4 years.
Yeah.
Kuna vitu vingi utakuwa umeviona, bro.
Yeah.
So there's something ambayo nataka tu kushare na sisi. And just we need you to be honest.
Yeah, honesty is key.
What's the key difference between Tanzanian women on those UK women? Unajua mimi ninapokuwa Bongo naona bwana nitoke na mzungu. Unajua kutoka na mzungu Unyamwezi, eh? Mzungu anakuwa ana mambo mengi, kwanza mabajeti yake. Hem, tuambie ukweli kwanza.
Kwanza women who are very beautiful wapo all around Tanzania, lakini me I'd say ndo that's home is home, man.
Home is home. So kwa kuona tetea Tanzania the best.
Mi naitetea Tanzania. The women here are beautiful, very amazing.
Very amazing, you know what?
Very amazing personalities.
Okay, bro. Yani sasa tutaka tujue the difference ambayo the difference sasa between these Tanzanian women na kule.
I mean, I guess maybe some mindset labda, maana huko mbele kuna vitu vingi, man. Like I feel like Tanzania is still like a country which is bado tuna maadili, which I guess is good. It can be good, it can be bad. But we still have that you have to be as a woman, you need to be gentle, maybe to dress a certain way. Lakini huko mbele, of course, people do anything, man. Yeah, people do whatever they want, man.
So ukipata
Kuna vitu vingi sana ambavyo even from like I guess drugs or pombe, ambao yani kuna vitu vingi ambavyo hapa is not common as much as kule. So I'd say maybe that's a big difference.
There is one thing, hii mindset moja, ukitoka na mzungu hana bills kwanza.
Ana bills.
Ila mbongo vipengele kibao.
Kwamba bills yani ana hela hela.
Yani kuna ile unatoka mtu mnaenda restaurant, nasikia wazungu maana they are paying the bills nini, ila bongo you are the one need to pay the bills au hiyo ikoje?
Bro, Mademo ambao wanaweza kukulipia bills wapo. Yani wapo.
Wapo.
Black, white, Latina, anywhere wapo.
So kwa kule nje sasa inakuwaje? Kweli hiyo ni kitu niipo. Maana mwenyewe yani huwaga nafikiria hivyo. Na my idea mimi nasema bora nitoke na mzungu.
Lakini bora uwe na hela yako yani. Kuwa na hela yako ili hata kama anakulipia na wewe unaweza kumlipia. Yani, tafuta hela yako na yeye awe na hela yake.
So lakini
Yani muhimu wote muwe mna hela basi.
Okay, so now what's European culture ambayo imekuwa very hard for you to adapt?
Very hard, maybe the cold, man.
Cold.
Baridi kinoma mwanangu. Yani hiyo baridi ya huko mbele. Ah, sio baridi ya AC mwanangu, ni baridi ya friji kama sita hivi. Yani ni Baridi kali sana.
Baridi kali sana.
But makoti tu, unavaa makoti sana. I think that's one thing which watu wengi wanaweza kusema inaweza kuleta hata depression. So unajua maana ni baridi mpaka yani hautaki kutoka nje. Kwa hiyo unajikuta upo ndani sana, na kama hauna, mimi nilivyokuwa kule, kitu ambayo ilini support sana ni nilikuwa na marafiki zangu. Na marafiki zangu ambao tulitoka wote huko. Kwa hiyo tulikuwa tunajuana, wamefika kule tulikuwa na apartment pamoja. Tulikuwa tunaishi pamoja, they were my roommates. So hiyo ni kitu ambayo ilinisaidia sana, maana I mean wote tunaongea Kiswahili, wote tunaelewa vitu vile vile, tuna mindset ile ile. Maana roommate moja nilikuwa naye, alikuwa naye mwanamuziki as well. Anafanya production. Kwa hiyo ni kuproduce mziki tu mwanzo mwisho, all day 24/7.
So that's what was your enjoyment.
Nikitoka zangu shule tunaingia studio tuna produce zetu mziki tu.
Okay. Unajua kuna this kind of song taste, tunasema kuna singeli na kuna mapiano. Hivi to you, what's your best?
My best? I mean, unajua amapiano, I feel like kwa sababu wameweza kuitoa just, unajua kama mziki tu wenyewe, both of them zina quality zake. Hii hapa kwanza is way, singeli is way faster, it's way, yani ina difference yake, you feel me?
Yeah.
Lakini I think kitu ambayo inaweza kusema ni attaching the culture into it. Yani kwa mfano huko amapiano wana zile groove zao wanazifanyaga South Africa. Wakipostigi video zao wana filimbi, sijui wana makelele, yani wanapiga piga, yani it's a vibe. Kwa hiyo vibe ambayo inaonekana kule, of course mtu unaweza uka gravitate kirahisi, you feel me? So I feel like ni sisi tu kuattach pia also singeli yenyewe kui refine and make it more quality, you know what I mean? Kwamba inaweza kapiga hata kwenye the biggest speaker na ibang hivyo hivyo. And kuna wasanii wanafanya hivyo kama D Voice sasa hivi ana ngoma yake ile hiyo sijui. Yeah,
So hii kwa amapiano inakupa the vibe and you feel it.
Man, I like amapiano, but I also like Singeli, man. This one is Singeli is home, man, and I feel like tunaweza tukaichukua ikaenda.
Ikaenda,
Na hivyo hivyo inaweza kaipita hata amapiano.
Maybe kumeka Singeli soon.
Soon, man. You guys, kuna vitu vingi tutatengeneza, yani
How will it sound? How will it sound na hiyo vibe yako?
Sisi tunatengeneza mziki. You never know what will drop next. But,
Okay. So we just need to talk something in reality.
Okay.
Ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau kwenye maisha yako ya kazi?
Kwenye maisha yangu ya kazi au maisha tu in general?
Maisha yako ya kazi. Kwa mfano kama mimi naweza nikatoa mfano, sio mfano, yani kitu ambacho kishakunitokea Na vinazidi kuwaga vinanitokea.
Ni kitu kimetokea, eh?
Nishawahi kufanya podcast alafu nikapoteza sound. Yani nilifanya nikamaliza alafu sound haikuonekana.
Kwa hapo mbaki na video.
So yani mmekaa mmefanya hadi saa 5, around saa 5. So like unatoka pale unaenda kuplay, mna sound.
Kwa sasa mlifanyaje? Mlibidi mshoot tena?
Tumeenda tumeshoot tena. Kwenye kushoot tena tunaenda kutaka kuedit zile video haziplay.
Vipengele, vipengele. Yani kazini kuna kazi.
You know? Yeah, yani kazini kuna kazi. Sasa jinsi gani ya kumface yule my sponsor au jinsi gani ya kuwaface watu ambao ni kwenye management yangu kuelezea.
Yeah, inakuwa tricky.
Yani ile ndio siku ambao ilikuwa the worst day in my life. Yani Yeah, asante sana.
Pole sana mwanangu. Ila It's only gonna get better, bro.
Okay, kwa kweli sasa.
So, For me, kitu ambacho kimeni niseme kama hivyo hivyo tu, like I think kuna siku moja one of my producers, Gachi B, alikuwa na ngoma zangu kwenye hard drive yake ambazo enzi hizo nilikuwa naenda kurekodi studio sana. Nilikuwa sina equipment zangu. Kwa hiyo nikienda studio pale naacha pale pale, of course, maana najua kabisa yeye ndo atamalizia kwenye mix, kwenye kumaster. Ila bwana, hard drive yetu ikafa.
Ikazingua.
Ewa, kwa hapo tumepoteza mziki.
Ngoma zote.
Ngoma zote zime gone. Mimi nipo school, kwa hiyo I can't even go back and record again.
Yo.
Kwa hiyo ikabidi to deal na demo, man. That was crazy. Ilibidi to deal na demo, yani demo ambazo zipo tayari tusharekodi hizo hizo, tukamaster hizo hizo, kwamba hapa hapa tu fresh, we can't do anything, ngoma zitoke. Yani basi we had no choice, maana tusharekodi, tushalipia, ngoma zitoke hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna some songs zilibidi zitoke tu hivyo hivyo bila, I guess, kufanyia like the cleanest mixing and mastering. Ila my guy Gachi B anatisha sana. He made it happen. Huwezi hata ukizisikiliza leo hizo ngoma huwezi kujua huwezi kujua the difference.
Huwezi kujua kama Okay, sawa sawa. Say na maybe situation ambayo ushakutana nayo, ukaona kuwa da, talent haitoshi hapa, I need something extra au I need extra creativity katika kazi yangu.
I feel like Sasa hivi yenyewe tu in general, like kwenye hii dunia sasa hivi talent yenyewe haitoshi. Inabidi we mwenyewe utoke nyumbani kwako, ongea na watu, man, get out going, talk to people, watu wakujue wewe ni nani, you know what I mean? Hivyo ndo unaweza ukaingia kwenye different, unaweza ukajikuta mtu anakuongelea kwenye room ambayo haupo kwa sababu anakujua, you feel me? Kwa mfano sasa hivi yenyewe hapa tumekutana, you never know unaweza kaa kwenye chumba gani na mtu gani, kaanza, "Oh, mwanangu, unajua kuna hii podcast moja kwenye hii show wanafanya," tunaweza tuka connect kwamba, "Mshtue mwanangu, nakupa namba yake sasa hivi ufanye naye kitu," you feel me?
Yeah, sure.
So I feel like it's just getting out. Siku hizi talent haitoshi yani in general, yani hata kama unajua unachofanya kinoma, lakini sasa kama umebaki nyumbani kila siku upo ndani, watu watakuonaje? Mtu atakushtuaje?
So ishawahi kutokea hiyo situation sasa ukaona sasa, ah, hapa hii talent haitoshi, yani katika mizunguko yako, maybe katika mishemishe zako,
Inabidi ni
Yeah, sasa, hapa I need something extra.
Same kama hiyo, I mean, yeah man, every day bro, like I think hiyo ni kitu ya kila siku, yani kila siku nasema talent haitoshi, lazima niende nje nikakutane na watu, watu hao ndo watanipa opportunity za kuonekana, support.
Kila siku hivyo.
Unajua support inakuja mpaka mtu amekaa amesikiliza ngoma yako. Like sio rahisi na maana ibidi unajua wote mnatoa kwenye platform hizo hizo. Juzi hapo katoa ngoma Drake, si ndio?
Yeah, sure.
Kila mtu anamkubali Drake, kaenda kasikiliza. Sasa no, let's say na mimi nimetoa hiyo hiyo siku, you feel me? Why would someone listen to me? Mpaka mtu amekuja amejitoa, ameandika pale 10Kleeroy, amesearch ngoma yangu, amepress play, sio kitu kirahisi.
So Kabisa.
Kwa hiyo naonaga hiyo support tu yenyewe inabidi tu itafute from people. Ukitoka nje mtu akikuona hivi, kwa mfano same thing bro, right now tumeonana, huwezi kujua hata the people who are around here might play a song of mine when I leave, you know what I mean? So it's just making sure that You show up, unakutana na watu, watu wanakuona hata kama you're also a person like everybody else, man.
Okay, why do you think you had to learn about music? Na sio kawaida kabisa ni kuona watu ambao wengi wanasomea music. Unakuta tu mtu anakuja, yeye anapiga music, lakini habari za sasa nikajifunze muziki. Why do you think wewe uliamua na not in TZ, you just went outside? No?
So obviously mi kitu ambayo yani hii naisema kila siku na mpaka na nitaendelea kusema, knowledge is everything, man. Like knowledge is key, knowledge is power. Like the day you stop learning is the day you die. I'm telling you. Because, and you don't even need to pay for learning sometimes. YouTube is free, bro. Wewe ingia zako YouTube, search things. Kama unataka, kwa mfano hata sasa hivi hapa kuna all these equipments ambazo zina go down. Huwezi kujua, kwa mfano mimi I don't know how to work all of these things, lakini naweza kaingia zangu YouTube, nika search up, unajiwekea hata muda, kwa mfano hata lisali moja la kufanya research, unajaribu. Kama leo kuna hizi losses ambazo you might lose something, lakini that's what inakufanya, oh, okay, hii hapa imezingua, Inabidi nifanye hivi.
Bana.
Okay, poa. Hivyo hivyo. So you just every day, how do other people do it? This how they do it. You try it. Oh, kuna kitu kimezingua kidogo. Tomorrow I do it again. I do it again. Hivyo hivyo, you're learning, you're putting you're trying. When you don't forget to try, because unakuta mtu anajisomea tu lakini hataki kujaribu sasa. Maana usipojaribu, maana unaweza ukajua kila kitu lakini ujaribu na bado usipate unachotaka. Lakini at least umejaribu. Kwa sababu through that trying ndo unaweza ukajua kwamba kuna kitu kimoja tu, yani pale nimekosea kidogo tu. Nikibadilisha tu hiki, tunaondoka. You get me? So it's just like that, man. Just trying, learning and trying every day.
So any project ambayo you're working on right now?
Right now?
Yeah. Tupe siri. Yani, we here at the podcast.
Yeah, let me
Tupe kama hiyo inaitwa, tupe just a hint au just make it as a gift to us.
So huu mwaka nimejisetia kwamba I want to try and release music more consistent than usual. Nilivyoanza nilikuwa naachia ngoma a lot. Kila mwezi nilikuwa na at least hata ngoma moja. Then kuna kipindi nilivyokuwa naachia Noti, nilivyoachia Noti, yani kuna certain things ambayo yani ile ngoma ilikuwa inaenda. Kuna watu walikuwa wananitumia video. Yani unajua kuna ngoma inaweza kuta inaenda kwenye Spotify whatever, lakini watu hawaijui, labda watu hawakushow love, watu hawakujui wewe ndio umeitengeneza, you feel me? Kwa ile Noti ndio ilileta watu ambao walikuwa wananitumia mi video. Kuna watu wananicheki, "Oh, mwanangu, ile ngoma yako kali, tumeisikiliza, labda nilikuwa sehemu fulani nikaisikia." Kwa hiyo all that feedback, yeah, Anoti ikawa kama vile, hii ngoma inabidi niifanyie kitu. Kwa nikaikazia kweli kweli, nikajikusanya mimi na rafiki zangu wa kwanza ile
Kusanya maokoto.
Nilikusanya maokoto.
Kusanya maokoto, naenda kuwekeza kwenye ngoma. Hebu kama shilingi ngapi ilikusanya? Yani roughly ukicalculate, yani roughly.
Man, I think more than yeah, I've never actually told this anybody. Kwa hiyo itakuwa exclusive. More than 3 million.
Woo. Just promoting a song.
That song. Yani, and mpaka sasa hivi sio kwamba imenirudishia 3 million, lakini
even a half of it.
Imeleta some money, but I wouldn't say imenirudishia 3 million yote. Lakini mi sioni kama loss, maana mziki, anything creative, bro, you might not, you might not make, you might be spending all your money kila month, unaweka, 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 lakini if you really believe, like, na sio pia unaweka tu kiovyo ovyo, maana usiweke hela ovyo ovyo, make sure unafanyia research.
Yeah, lakini imekuletea Just need to invest.
Kwa mfano sasa hivi ukitoa podcast zako kuna analytics zile, si unajua? Unaziangalia watu wamekuonea wapi, ni Instagram, ni YouTube, ni wapi wametokea, you know, all that analytics, ndio unajua kabisa where naekeza wapi, si ndio? Unapozidi kuwekeza hivyo mdogo mdogo, you never know, bro, hela yako inaweza karudi mwezi huu, in one month unaweza kukuta hela zako zote ulizotumia zimerudi. Maana these things have money, bro, but it's just making sure that, bro, you don't give up, man. Like, yo, it's not easy. Lakini maana ni kitu cha mental sana. Lakini it's very possible. So yeah, Anoti ilivyokuwa nafanya hivyo, ikanibidi ni kind of step back. Nimejitafuta, nikaweka hela labda kidogo, nikapata remix, you know, and it did quite well. Ila nikaanza sasa kuiona kama vile like every song inakuja sasa inabidi ni the same effort. Kwa hiyo ikawa kama ikani slow down kidogo, kwamba nikaanza kuachia ngoma miezi mitatu minne sijaachia ngoma, nimeachia moja, you feel me? So that for me mpaka sasa hivi I don't think nimefika kwenye position ambayo sasa hivi ndo nimerudi home, like finally nipo die, and I'm saying every month nataka niachie ngoma moja.
Songs. Hits.
Kila mwezi lazima niachie ngoma moja, just algorithm inizoee, niweke, I just put more consistency. You know what, people need to see you showing up every day and eventually they'll support what you do.
Of course. Okay. So do you have any management?
Siwezi kusema na management, lakini siwezi kusema sina mtu yoyote ambaye ananisaidia. I have my friends ambao wananisaidia sana, na cousin wangu mmoja ambaye yeye ndo kind of ana make sure that I'm on my time, maana kama na issue yoyote, kwa mfano hii wiki na vipengele, namwelekeza kabisa kwamba "Wewe, nitabidi niwe hapa na hapa na hapa." Fresh. Anakuwa sana nikumbusha, like make sure that, oh, umeenda umefanya hiki na hiki, okay, fresh, like that. So it's just about having, kama nilivyosema, having the right people around you.
Of course.
Watu ambao wata show up for you even when nobody else is showing up. So siwezi kusema na management, nipo mwenyewe, lakini siwezi kuwakataa familia, watu ambao wana support.
Ila still bado uko nao, of course.
Nakwambia ma producer, ma director, watu ambao wananipiga picha, like all these people,
Yo. They're still there.
They're there and they're showing up for me, man. They're putting the effort in, you know what I mean? Kama ni yo, kuna hii kazi moja nayo, like share an idea, baba, kuna hiki na hiki inabidi tufanye, okay, fresh fresh, tuna push and we make it happen, bro. Ila nipo mwenyewe, man, I'm not managed by anybody.
Okay. There is a thing ambacho waga a lot of interviews waga nikisikiliza. Mimi ni mtu ambaye anasikiliza sana interviews and podcast. Kila underground artist ambaye ataitwa kwenye any interview atakwambia wasanii wakubwa hawatupi collabs. So kwa kweli this mentality au this idea, kwa kweli unaionaje?
Me personally naona it's not a must for you to force collab with big people. Like kama wewe pia hujulikani, keep in mind wenyewe walianza hivyo hivyo, walikuwa hawajulikani, si ndio?
Yeah.
Ila ameshafika kwenye sehemu, huwezi kujua ameweka how much effort, ameingiza shilingi ngapi kwenye kitu chake mpaka amefika alipofika. Kama mimi peke yangu nimetumia hata mamilioni, kwa nini Marioo asitumie hata mabilioni, whatever ameweka kwenye kitu chake, si ndio?
Yeah.
Why all of a sudden afanye kazi na yeye? Yani why? Ameanza na watu wake 10 years na mpaka leo yupo nao. Kwa mfano hata let's say Marioo na Abbah wameanza mbali, mpaka leo wapo together. Kwa nini all of a sudden wafanye kazi na yeye? Kwamba kama una value, of course inawezekana. Ila I think kuna hii podcast moja niliangalia pia, anasema don't try reach, yani kwamba una force collab na watu wa juu, just hawa ambao mpo nao, yani everybody who's around you ambao mpo nao, kwamba kuna kitu ambacho tunataka tufanye, mnajua wote mtafanya for the love, you know what I mean? Sio tu kikazi. So I think wasanii wakubwa kucollaborate na wasanii wadogo inawezekana, ila I don't think it should be your main priority kwamba lazima unataka kufanya kazi na msanii, lakini just show love, man. Kama unaweza hata kumDM Marioo, unaweza kumDM Diamond, unaweza kuwa DM, na in the future kama wewe unaamini unachofanya, one day ataiona. Yani eventually ukiendelea kupush unaweza ukafika hata a million followers wako, ataiona, na akiiona hapo mtafanya collab.
That's the way.
Ila I think it's just making sure that nao pia ni watu, they want to see you work hard, man. They want to see you do your thing. Sio kwamba umetoka tu out of nowhere hivi sasa hivi mimi namtafuta Marioo, kwa nini? Why? Wakati tunaweza tukakutana in the future, and I know sio kwamba we will meet with these guys and we will do this work, lakini kwa sasa you need to grow with the people around you, bro. You feel me?
Okay.
Yeah.
Sorry, I think this question inaweza ikawa ni personal sana.
Nah, don't worry, man. Shoot it, shoot it. Let's hear it first.
Ila kwa kitu kimoja. This podcast ni kwa ajili ya vijana. And mimi naweza nikaa like I'm presenting them right here. Vijana wengi wanaamini kwamba mziki haulipi. Yani wao wanajua, wanasema bana mziki Haulipi.
haulipi. Yeah. Kwa unataka kujua what do I believe in that?
Yeah, what do you believe in that?
So wewe ukishaanza kusema tu kwamba haulipi, basi hautolipwa.
Ila kwa kona muziki unalipa.
Ukianza tu kusema kwamba oh, muziki haulipi, hautolipwa. Yani bro, muziki unalipa. Kuna watu wengi mpaka sasa hivi wanafanya vitu vyao tu, muziki ni tu wewe mwenyewe. I think you and your team have to figure out how to collect money from that. Let's say unaweza kupata song moja na trend kinoma. Ila how do you collect money from that song? Maana there's different ways. Kuna publishing, kuna the master, all those things ambazo zina percentage zake. So you just need to find out how to collect it, which just get the right team, bro. Watu wana collect hela nyingi sana. Yani muziki, bro, anything creative inaingiza hela.
Sana. Muziki unalipa, guys.
Lakini pia usiingie kwa sababu ya hela kwamba oh, mi nataka tu kutengeneza hela. We, utaumia sana. Maana bado yani it's not fast money tuseme.
Ni hela fulani ambayo inabidi uwe na uvumilivu kwenye kuisubiri.
Inabidi uwe na uvumilivu, patience. Na pia if you're doing something that you love, you're not thinking about the money. You're thinking about I want and I really love this and I believe kuna change ambayo naweza nikaleta kwenye hiki kitu. Kuna change, kuna idea yako ambayo unaamini unaweza kaleta, si ndio? Eventually you work hard enough for it, bro, utapata hela. Watu wengi wanaenjoy hela ya muziki, ila don't lie to yourself that music don't have money, bro.
Okay.
Yeah.
Ah, Leroy. Najua hapa watu ndio tunajiuliza. Hivi Leroy this time yupo single au?
Kuna watu wanajiuliza kweli au unaniuliza wewe bwana?
Watu wanajiuliza.
Ai, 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 ai.
Like, this guy is single, right?
Hilo swali gumu mwanangu.
Swali gumu.
Ila I'm gonna tell you, me I believe in love, bro.
You believe in love.
Love is a real thing, but at the moment nipo single, tuseme kweli.
At the moment.
Yani, at the moment I don't have a girl or a girlfriend, mtu yani mwanamke mmoja ambaye anaweza kusema this is my something. Ila I believe in love, bro. Like I believe love is out there and love is real. Like yani kuna watu ambao wanapendana kila siku, bro, don't give up. Unajua watu wanaachwa mara moja na wanaona basi tena mimi sioi tena, mimi ndo sitaki tena, mimi mapenzi basi.
So hebu tuambie, yani unaposema mambo ya kuachwa hapo, do you think katika mambo ya kuachana who is the real problem?
Ah, bro.
Wanaume au wanawake?
Wanaume wanawake? I mean shit, bro. Kuna mimi nimeona kuna mi mpaka sasa hivi nimeona watu wengi sana wanaachwa, wanaume wanawake, wanawake wanaachwa, wanaume wanaachwa.
Yani do you think the real problem mpaka relationship inakatika, the problem ni she or he?
I guess ina depend. Ina depend kwani ni nini? Kama ni cheating, to be honest, wanaume wana cheat a lot more. Ila my brother, msione nimewakataa, ila wanawake pia wana cheat.
Kwa wanaume wana cheat sana.
I think more, But I think they cheat more, but so I don't even say more.
More.
I think wanakamatwa rahisi. Unajua men Ah, wanaume they don't know how to hide.
Wanakamatwa rahisi. Kwa kuna tricks.
They don't know how to hide anything.
Okay.
Yeah, but hamna mwanangu.
Oh.
Mi I think kama utaachwa utaachwa tu mwanangu. Kama utabidi ubaki utabaki.
Utabaki.
Mwachie Mungu.
Okay, leo bana tunataka tumfanyie mtu prank hapa.
Kuna mtu inabidi
Tumprank kwako, yani Your closest friend nani?
Aha. Niambie. My closest friend.
Yeah. Itare.
Sema unataka nimpigie nini?
Nataka umpigie Itare bana. Nataka umpigie Itare and where is Itare right now?
Yeah, to be honest, I don't know. I don't know where he is. I don't I'm not sure.
You don't know where he is?
Mara mwisho tumeongea he was home jana, but I don't know where he is right now.
He was home. Okay, nataka umpigie like you guys need to make a piano song. Right now upo studio, eh?
Nipo studio.
Yeah.
Kwamba wewe sasa hivi inabidi tuingie studio sasa hivi.
Yeah. Kupiga mapiano.
Kwanza tunayo moja.
Yeah.
Tunayo mapiano.
Mnayo.
Ila acha subiri nimsikie anasemaje. Ah, kwanza atapokea kweli? Ndo tuone sasa leo. Tale jamani please.
If he doesn't pick up, I think we're gonna choose another one.
Yo, yo, what's good, bro? Yo, sikia sasa mwanangu. Itale. Nipo studio hapa mwanangu, kwa Gachi. Sasa kuna piano beat moja hapa inabidi tuliue mwanangu. Tunatisha au hatutishi?
Sasa beat lipo, umerekodi, hujarekodi?
Beat ndo nimelisikia sasa hivi, yani beat ndo nimelisikia, yani sasa hivi nimefika, kaniplayia beat bro, the beat is live man, like tunaingiza vocal hapa au sio?
Unyama, unyama, utajua muda wote.
Ah, yo, jamaa nakusupport sana.
Oe, Tale. Oe, nipo kwenye podcast hapa moja bro, imebidi nimpigie.
Yo, it's just a prank, bro.
It's just a prank, bro. It's just a prank, bro. Yeah, bro. We just wanted to hear what you'd say, bro. Kama tunaingiza vocal or not.
Tunaingiza baba.
Imeisha hiyo, bro. Imeisha.
Okay.
Oh, nitakucheki basi na babe, bro. Ah, easy, bro.
Unajua sija expect kama jamaa atakubali.
Yeah, bro. That's my guy, bro. Like, that's my guy, man.
He's very supportive. Actually, nilikuwa nataka nikupe prank moja ngumu. Sasa naona hii prank, let me see kama rafiki yake kweli anamkubali.
Prank imekuwa rahisi sana.
Yeah.
Hamna man, prank imeisha bwana jamani.
Okay, yeah, sure.
Karibuni.
Okay, Tari, wewe ni mmoja ya artist ambao I think kuna watu ambao wanakuwa wanakukubali sana na kuna ambao wanakufollow up, wanakuangalia sana.
Okay.
So anything to say to those underground artists, yoyote ambaye still struggling right out there, au kama kuna mtu ambaye anakufuatilia and still anatamani kuona wewe yuko too far, so what would you say about it? Yani chochote ambacho unaweza ukasema hapo kati.
Kwanza I believe hamna kitu chochote ambacho kipo out of reach. Kama ukiweka your mind to it, hamna kitu ambacho hauwezi ukaenda ukakichukua. Like, it's just make kitu ambacho naweza nikawapa labda wasanii wa sasa hivi underground, mimi mwenyewe underground, naweza nikasema inabidi to focus sana na kuendelea kushow love to each other like the way we do so far. I mean, mpaka sasa hivi kuna watu ambao nimecollab nao, like from, yeah, Teen Star Kid, kuna one of my brothers name is Kevin Cash. Yani kuna wasanii wengi ambao nimecollab nao. Tuna ngoma tayari ambazo zimetoka, zingine hazijatoka, ila ni ile tu making sure that we do find ways, find time kuingiza kwenye hizi rooms. Na kwa mfano, labda kuna msanii ambaye labda yupo sehemu ambaye amejaribu kufanya kazi na mtu lakini ameona bado huyo mtu labda am respond or something. Kama una ile showing up every day, there's no way someone maybe atakuangalia leo, ataona labda bado, lakini kuna siku yeye mwenyewe tu unaweza kuta either atakudm mwenyewe au atakujibu like, bro, let's do something. And I feel like hiyo imenitokea hata mimi mwenyewe. Kuna watu ambao nilitoa my first song nilitoa, watu walikuwa wanaicheka, wanasema, bro, what the fuck is this? You know what I mean?
Unaimba nini?
Unaimba nini bro? Ila baadaye hao watu ambao wanakuja baadaye kwenye show, hata ambao anakuja anakwambia, oh, bro, da, nimekusikiza tangia ile ngoma yako mwanangu, bro, it's big man, you're doing your thing. So I feel like also don't pay no mind kwa watu ambao unaweza kuona labda leo a hater can turn into a fan, bro. Like, very easily, man. Yani usione kwamba mtu akikubali leo ndo basi, yani sio forever, man. No, don't take it personal. Don't take it personal kabisa. Kama mtu hata hajakujibu DM, don't take it personal. And it's just about if you show up every day, bro, there's no way haiwezekani. Use me as an example today. Use me an example today. Leo hii mnaniona hapa. Na kuhakikishia kabisa eventually siku moja kuna wasanii ambao nitafanya naye kazi. Nilitamani sana kufanya naye kazi ila haikuhappen leo, ila kuna siku itatokea. Na just because I know I'm hungry enough kwamba I'm gonna keep putting in that effort mpaka siku moja, kama yeye kama ni mtu ambaye atakuja sawa, kama sawa, lakini kumbuka, mimi ninachopenda kukumbuka ni kwamba nimeanza mwenyewe na hata nikifika huko juu au ambao nipo nao basi fresh, we are together, man. Like, yani unaanza mwenyewe na
Always ni wewe, yani it's you against you.
unazaliwa mwenyewe na utakufa mwenyewe.
Yani ni wewe tu.
Yeah, bro. Just putting in that effort every day, lazima, yani there's no way mtu atakukataa forever, bro.
Ukiharibu ni wewe.
Kuna siku atakukubali na yeye atataka ngoma na wewe utamkataa yeye. Maisha yenyewe ndo haya. Sisi milima, au sio?
Sure, yeah, sisi ni milima kabisa kabisa.
Sisi sio milima, ni people. Tutakutana. We go link up, man. Yeah.
Okay, so slogan gani ambao kwenye maisha yako unapendaga sana kuondoka nayo ambayo inakumotivate so as tuipate hapa?
I think it's just that, back to that slogan, man. Knowledge is key, bro. Like, I feel like the day you stop learning is the day you die. That's the slogan I always, maana you don't need to die actually kwamba unakufa, ila unakufa ile hautaki kujifunza kitu kipya. Nobody's perfect. Mpaka leo unakuta Rihanna anajifunza kitu kipya.
So
Yani there's no, hawezi kufika mwisho. Yani there's no end. Kuna sehemu utafika unaona, ah, mbona bado? Yani ila you just gotta look back at it kwamba ulipotoka na mpaka ulipo, you're grateful. Every chapter ambao unatokea, you're very grateful. Yani don't forget to be grateful, bro. Mpaka sasa hivi kuna unaweza kusema wewe kila siku unakula, unakunywa maji, kuna mtu anywi, kuna mtu ali, you know what I mean? But it's just that being grateful for every position that you're put in. Maana Mungu hawezi kuweka kwenye sehemu ambayo hawezi kutoka, bro. You feel me?
Sure.
Yeah.
Knowledge is the key, guys.
Yeah, bro. Knowledge, I feel like knowledge is everything, bro. Just show up, man. Just read a book, go fucking watch YouTube, like just learn something new every day, bro. Just you're stimulating your brain, bro, you know? Yeah.
Wazungu wanasema unavyosoma vitabu akili inatanuka.
Eh, inazidi kuexpand.
Yeah, ila wabongo kusoma it's a problem to us.
Ah, sasa hivi bwana, sasa hivi huwezi kusema utaki kusoma, maana siku hizi kuna AI, unaweza kaambia ikusomea hata kitabu, soma kitabu.
Okay. Okay, so before we just go on and end this and tell something to your fans, we just need some vibes here, no? Or let something can give us today. Unajua?
Okay.
Umetupa, lakini it was kwa kukuforce.
Yeah.
So without forcing you, what you gonna give us today?
So first of all, kwanza na kukushukuru kwanza wewe mwenyewe kwa finding the time and pia kwa ku reach out, make sure that hii kitu imetokea and everybody ambaye anakusupport wewe, from your manager to the people around you, nawashukuru sana.
Thank you so much.
Grenade Show, asanteni sana, nimefika leo and I'm sure kutakuwa na part 2.
Of course, of course.
Nakuaminisha kutakuwa kuna part 2.
Always, Always.
Leo tupo hapa, next time we'll be somewhere else.
Somewhere else.
Hivyo hivyo, man, we just keep going. And kwa wale ambao wananisupport, like na shukran za dhati, man, like everybody who knows where I've started and up until now, na kuna wale ambao wana join, nawashukuru sana. The journey is still long. The journey is still big, but tuna believe kwamba there's nothing that's impossible. Yani kwa fans, friends, family, everyone who's out there watching this sasa hivi, jiamini wewe kwanza, maana usipojiamini wewe ama mtu atakuja kuamini.
Take the advice, and actually, so we are very, very happy to host you here.
Thank you, bro. I'm happy, man.
Yeah, I think yani siwezi nikatoa siri, ila this podcast was it was a long journey. I think ushapangwa muda sana.
Yeah, bro, bless up, man. Yeah, bro. Yeah, bro. I knew about this podcast.
You knew about it?
Yeah, but I feel like the right time is God's timing, bro.
Yeah. Yeah, sure.
And it's here today, bro. And tumemaliza kitu chetu.
So any music you can give us right there so that we can end the podcast.
Yeah, you want me to give you guys a song?
Yeah.
So this is a song that I just released recently. Yeah, inaitwa Freaking You.
Okay. Freaking You.
Yeah, and it's my recent song.
Yeah, okay.
So it goes like, yeah, shorty a demon, not from this world. Yeah, see the way she back it up, she not need a license to drive me nuts. Oh, akiweka kwa reverse na akinitosa ataleta man down. Yeah, ananitosha, she knows I'm man down. Me not need no love if you not from here. Get up on top, give me that loving. Wow, wow, wow. We over, we out.
I can't talk, I can't talk, I can't talk more. Okay, guys, thank you so much. Today tulikuwa na 10K Leroy, 10,000 Leroy.
Yeah, man. Kwanza unajua watu wengi wanapenda kuniita 10,000. Si baadaye itabadilisha tu nijiite tu 10,000.
10,000, tumuite 10,000 tu.
Iwe tu rahisi, mwanangu.
Yeah, anyway, easy. So 10,000 Leroy.
10,000 Leroy. Fresh kabisa.
Yeah, yo guy, bro.
Wewe tu, how you feel, man?
We're so happy to have you.
Yeah, thank you so much, my brother.
Yeah, I'm so glad. Thanks for your time. And actually, I really enjoyed your interview.
Yeah, for sure, man. But mimi mwenyewe nimeenjoy the questions, tumeflow vizuri and mpaka sasa hivi.
Yeah, and the best thing nilitamani kujua who is Leroy and your lifestyle. No, I just see you yani kwenye mitandao, unajua. So leo nilikuwa natamani kukufahamu. And a bit sio msanii tu, ila kuna vitu unavyo.
Yeah, kabisa. Mindset, kule unachofikiria, what do you do?
Mindset, yani you're kind of different.
You know, yeah.
Unajua tunavyowaona wasanii, like watu wanaweza kuona msanii ni mhuni. Maybe hana any knowledge. Lakini leo umeweza kutuambia kwamba the knowledge is the key.
Yeah, bro.
So Thanks so much, bro, for showing up.
Man, I appreciate you, bro.
And This is all for today, guys. So don't forget to follow our Instagram account, Grind Show, pia YouTube account yetu ya Grind Show TZ. Tupo Apple Podcast kama Grind Show. And that's all for today. So what I can say, Leroy, where can they find you there?
Peace out, man. You can find me on YouTube, Apple Music, Instagram, anywhere as 10K Leroy.
K Leroy. Leroy elfu kumi.
So 1 0 K Leroy. Kama unataka kuniita 10,000, it's alright. Thank you so much, guys.
Peace, guys.